Piga picha na Mopossible Studio.
Mopossible Studio, ndoto zinageuka kuwa uhalisia.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mopossible TV? Siku ya leo katika The Maktaba tumetembelewa na mwamba mmoja hivi, yani kwa majina naweza nikamuita mwamba sababu hata mwili wake una deserve. Karibu sana mama.
Ah, shukrani sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Tutakuwa naye hapa atatueleza mawili matatu, yeye anafanya nini, yeye ni nani, yuko wapi, anapatikana wapi, vitu kama hivyo hapo. Karibu sana mwanangu. So ni kuhudumia kitu gani hapa?
Ah, mimi kunipatia maji tu inatosha.
Maji. Vitu vyetu vile.
Nipe maji. Ah, vile vitu vyetu hapana. Nipatie tu maji tu ya baridi.
Kwa maji ya baridi ya moto. Ya baridi. Sawa, makubwa au madogo?
Madogo madogo madogo.
Bwana wanakuita
RD.
RD.
Yeah.
Kwa nini RD?
Ah, kwa sababu unajua kuna kipindi fulani hivi wakati tupo shule, kuna jamaa wangu mmoja hivi alikuwa na yani anajiita Liki, si ndio hivyo?
Okay.
Basi lile jina ikabidi mimi mwenyewe nikawa nimelifanya nini?
Umelielewa.
Nimelipenda. Basi nikaamua na mimi mwenyewe kulichukua.
Okay.
Baada ya kulichukua, basi jamaa akaamua kufanya nini? Kuniachia.
Wache. Okay.
Baada ya hapo wakaanza mbele, nikaliongeza ikawa inaitwa Likiwa Doti. Baada ya kuita Likiwa Doti, basi kipindi naanza mambo yangu haya, si unajua hapo nishamaliza shule, kama nikaingia kwenye tasnia na nini ya photography.
Okay.
Kana naingia sasa, nikawa natafuta jina gani ambalo litafaa, ambalo litafanya nini, litafaa.
Itafaa.
Basi nikaona nichukue ile R na ile D ambayo ndo Likiwa Doti, ndo nikaweka pale, ndo mpaka leo watu wakawa wamenizoea kuniita nini, RD.
Okay.
Ila ndo jinsi jina lilipotokea hapo, ndo mpaka leo jina limekuwa naitwa RD.
Sawa sawa. Na RD unajishughulisha na nini? Labda kuna watu, ndio mimi nakufahamu RD unafanya kitu fulani, lakini kuna watu ambao wanatutazama hawaelewi RD anajishughulisha na nini.
Okay. Mimi hapa najishughulisha na mambo ya photography and videography.
Okay.
Ukiwa na sherehe nini, ukihitaji picha na pamoja na video, unaweza kuwasiliana na sisi. Ndo kazi yangu kubwa hiyo.
Sawa sawa. Na RD kwenye issue ya photography na videography, labda ulianza ni muda gani? Ulianza mwaka gani?
Nakumbuka haya mambo nilianza kama ni 2019 hivi.
2019.
Nakumbuka na kamera yangu ya kwanza, nakumbuka nilikuletea hapa kwamba nifundishe setting kama unakumbuka.
Yeah, nimekumbuka.
Ndo baada ya hapo, japo kuna jamaa aliniinspire sana kuingia kwenye hizi kazi.
Sawa sawa.
Ndo kamera yangu ya kwanza nikakuletea wewe hapo 2019, hapo sijui kutumia wala nini yani. Ukanielekeza baadhi ya setting, ndo mpaka leo nikajikuta
Na upo kwenye game.
nimeingia mazini.
Na aliyekuinspire ni nani? Unaweza mention tu jina lake, haina shida, ili naye apate appreciation kwamba ajue kwamba kumbe mwamba anakumbuka.
Aliyeniinspire kwenye haya mambo kila siku ananiambia nunua kamera, nunua kamera. Ni Rafa kwa kweli.
Lafa.
Ambaye sasa hivi
Yeye labda anatumia jina lake la kazi ni Rafa.
jina lake la kazi anajiita Rufa.
Okay. Ndo mtu ambaye alikuinspire.
Ndo aliniinspire. Nunua kamera, nunua kamera tufanye kazi nini na nini. Ndio hivi nikajikuta ndo maana kamera yangu ya kwanza nikakuta hata sielewi, afu na yeye mwenyewe alikuwa yuko mbali tayari. Kwa hiyo ikabidi ndo nikaja kwako hapa siku ile ndo kanielekeza baadhi ya setting nini. Ndo mpaka leo.
Aisee, hongera sana. Na unajua siku zote kitu kisha kuwa na nia nacho, lazima upambane.
Shukrani sana.
Labda baada ya kuanza na nili issue nzima ya photography, changamoto gani ambazo ulikumbana nazo?
Changamoto ni nyingi aisee, acha.
Yaani kuna ile ambayo yani unakuta ni kubwa ambayo unasema da, hii changamoto hii mpaka unajuta kwa nini ulianza kufanya issue ya photography.
Unajua kuna ile ambayo unanunua kitu alafu kuna baadhi ya mtu ambaye mtu wako wa karibu alafu anakukatisha tamaa. Anakuambia usinunue kitu fulani utafeli. Umeona hiyo? Ndio hiyo. Lakini mimi nikasema kwa kuwa nina kitu fulani nataka kufanya kitu fulani, ngoja ninunue nikomae.
Ukomae.
Lakini ndo mpaka leo hii Mungu amebless, tuendelee kufanya kazi na vitu tunaona vinakuwa. Na changamoto zipo ni nyingi. Changamoto ni nyingi sana.
Kuna ile ambayo unakuta ni kubwa yani mpaka unasema da, hii changamoto ni kipengele hii, yani mpaka wewe mwenyewe unajuta kwa nini labda ulifanya photography.
Kuna siku moja bana kwenye kazi zetu hizi ashaikuja mteja mmoja pale, kama wawili hivi walikuja.
Yes.
Kama moja ofisini tumefanya kazi.
Baada ya hapo ikatokea kipengele kwamba mimi napiga picha za uchi sasa. Umeona?
Eh?
Hao na walikuwa ni wanafunzi wanasoma nadhani shule moja iko juu pale. Kwa hiyo hilo swala likawa kubwa sana.
Mm.
Siku na siku nimekaa ofisini pale, wakawa wamekuja askari pale na defender kabisa, na ameshikia babu sio poa, ofisini ameshikia bunduki pale, tunamtafuta mwenye ofisi.
Defender kabisa yani. Ofisini.
Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa na ofisi ndani kule, bado sijaitoa nje huko. Tafuta mwenye ofisi, nikasema mimi hapa. Basi unakabiliwa na kesi fulani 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 fulani. Nikamwambia sasa mimi ni biashara, siwezi nikakataa mtu akija kufanya nini, kupiga picha.
Yeah. Piga picha. Yes.
Na picha zenyewe sio kwamba zilikuwa ni picha sema za uchi, hapana.
Mm.
Ni picha ambazo ambao watu walijifunga nini, vitenge nini, kama za asili fulani hivi.
Kama za asili fulani.
Sasa wenyewe wakadai kwamba mimi ndo nimewatoa wanafunzi shuleni, nimewaambia waje wafanye hiyo kazi. Kweli ikawa changamoto kweli, ikabidi tupeleke mpaka kituoni pale. Kweli nimekaa kituoni ndani ya siku mbili zote.
Kituoni siku mbili.
Siku mbili zote nimekaa pale. Kweli ilinikatisha tamaa sana. Lakini baada ya kupambania nikatoka.
Katoka.
Baada ya hapo nikavunjika moyo, nikasema nifanye biashara nyingine, lakini nikaona niendelee hivyo hivyo, lakini mpaka sasa hivi alhamdulillah Mungu anasaidia, kazi zile mambo yanaenda.
Mambo
Ndio kitu ambacho kilinikatisha sana tamaa, lakini nashukuru Mungu nikaa nimekivuka hicho kitu.
na pole sana changamoto hiyo.
Shukrani sana.
Yaani kuna wengine hata milango ile hatujaifika pale kituoni.
So poa mwenyewe nakumbuka ile siku ya kwanza tu nimeingia pale. Sema uzuri ambao nilikutana nao pale kituoni wengi nafahamiana nao.
Okay.
Kwa hiyo kidogo ikawa inaonekana kidogo tu ananiita, kidogo tu ananiita.
Ikawa
Kwa hiyo hata niliokuta mle ndani kidogo akawa ananiogopa yani.
ndio. Wanajiuliza huyu huyu.
Huyu nani? Mbona kidogo yeye anaitwa tu. Kila anaingia zamu leo anaitwa.
Mm.
Do. Lakini nashukuru Mungu, kaja nikamaliza salama ile issue, nikaja nikatoka. Lakini mpaka leo nadhani ndio changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo katika kazi yangu.
Eh. Na labda kwenye kazi yako hii, ni kazi yako ya kwanza kupiga hela nyingi sana mpaka ikaendelea nayo kukuinspire kwamba hapa inabidi nikomae zaidi na zaidi.
Kazi yangu ya kwanza nakumbuka kwa na nimekaa siku moja, nadhani wakati issue hiyo imeisha, nikaa nimekaa sina hiyo hali, nikaa nimepigiwa simu moja hivi kwamba wewe kuna mchongo hapa, tunakafanya kazi fulani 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 fulani, inatakiwa tukupe hela kiasi kadhaa.
Mm.
Akasema sawa. Lakini kufika kule na kazi niliyoambiwa ni kazi tofauti.
Tofauti.
Mimi nilijua kazi ambayo naambiwa naenda kufanya kule ni kazi ya kushuti video, kufanya nini, lakini kumbe kazi niliyofika kule ni kupiga picha na kuachia wenyewe material yao. Na nakumbuka nililipwa kazi pesa nyingi sana, na ndio maana mpaka leo nikajikuta nimeingia mazima yani. Kutoka inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu kwa sababu hela ambayo niliwatajia na hela ambayo walikuja kunipa ni hela tofauti kabisa.
Ya kweli
Kwa sababu mimi niliwatajia hela ya chini, wakaja kanipa hela ya juu, hela ya juu, hela ya juu.
huko kuongeza zaidi.
Nikajikuta afu kazi niliyofanya kazi sio ngumu, ni kuvinya ndo pa kupiga unaachia kila kitu.
Unawaachia kile kitu wenyewe wanaendelea nayo. Ni watu ambao pia nao walikuwa wanafanya hizi issue za photography.
Wanafanya hizo kitu. Yaani jamaa na kampuni yake ila hana vifaa.
Okay. Okay.
Kwa anachofanya akipata dili anatafuta wale wenye vifaa kwamba jamani na dili, inabidi usimame kwenye picha, usimame kwenye video, usimame kwenye kustream live, usimame kwenye kompyuta nini.
Mm. Ulisema kwenye
Kwa hata kama unakuta afu yeye kazi yake nyingi anashuti ni mavikao ya serikali.
okay.
Kwa mara nyingi unakuta wewe unakuta kazi yako ni kupiga picha, kwa jamaa tayari yupo kwenye kompyuta pale, ambaye anatakiwa azishike rangi, aziguse nini, afanye nini.
Mm. Aziguse.
Alafu na jamaa mwingine anapewa ambaye anaziposti muda huo huo kwamba kinachoendelea sasa hivi nini na nini.
Kile.
Kwa ndio hiyo ndio kazi yangu kubwa ambayo nilifanya.
Na siku hiyo labda kwenye hiyo kazi ulijifunza nini kikubwa ambacho ukasema da, kupitia hii kazi niliyoifanya hapa kuna kitu nimekipata natakiwa na nifanyie kazi.
Kikubwa nilichojifunza mimi ni kujituma. Unajua unaweza ukafanya kazi na mtu fulani Ukafanya kiwango cha chini, basi wateja ambao utakuwa unapata bado ni wa kiwango cha chini, kwa sababu unaweza ukapata leo mteja hivi ukamfanyia mfano wa kazi ya laki, bado akakutafutia mteja mwingine akakwambia yule alinifanyia laki.
Mm. Cha chini. Laki.
Uwezo ukampandishia bei yule mwingine ambaye anakuja mpya. Mimi ninachoamini, riziki kama ni yako, ni yako tu.
Ni yako tu.
Mfano, leo hii amekuja mteja ukamwambia, akakwambia mimi nahitaji picha sijui na shughuli, ukamwambia mimi napiga picha kwa 200,000. Shughuli nzima atakupigia kwa picha shilingi ngapi?
200,000.
200,000. Leo hii akakukimbia akakuona wewe una bei. Lakini bado akaenda kutafuta mtu mwingine, akakuta anamwambia mimi nitakufanyia kwa laki au 80,000. Bado akaja akamkagua yule mtu akakuta bado kazi yake so ambacho anachohitaji yeye ni tofauti kabisa na kitu ambacho anakiona kwako.
Kazi yake sina nini.
Ni bado atarudi kwako tu. Mimi naamini hivyo. Kwa ndio hivyo.
Ni kweli unachokiongea kwa sababu na sasa hivi binadamu watu wameelimika, wanapenda vitu bora.
Ndio hivyo. Tunapita vitu bora. Na kazi zetu hivi tuseme zina ushindani sana.
Competition ni kubwa sana na inahitaji kila siku kujiupdate wewe.
Kuja update na vifaa vijaisha leo wala kesho. Leo hii ukasema mimi namnyenyekea mteja nimfanyie bei ya chini, basi watakuzidi kukushusha kila siku hivyo hivyo.
Yeah, ni kweli.
Ukaonekana uko busy kila siku, unafanya nini, unafanya nini.
Lakini you're busy for nothing.
Hamna unachopata zaidi ya kuingiza hasara, na unatakiwa ununue vifaa, uwekeze, mambo ndio hivyo.
Sawa sawa. Kuna kifaa ambacho ushainunua roho ikakuuma sana?
Wakati nimenunua kamera ya kwanza kabisa
Na ilikuwa ni kamera gani?
ilikuwa 5D Mark II Canon. Nakumbuka mara ya pili nilikuwa nimepata hela fulani hivi, hela ni kimazabe tu, lakini nikasema hapa ngoja ninunue light. Ikabidi niwasiliane na wauza vifaa, wananiambia light full complete ni milioni 1, zinakuwa light tatu na stand nini na nini. Nakuta hadi kichwa kinauma. Sasa unakuta sasa kwa kipindi hicho alikuwa ni ukipata milioni 1 ni hela kubwa.
Kubwa sana.
Basi unajua mimi naonaga hela haiumi kama hela ambayo kutumiana kwenye simu, lakini sio ile hela kuhesabu kesho nampa mtu eti milioni 1 mba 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 mba.
Ya kutoa cash.
Ile inaniuma sana.
Sawa sawa.
Nakumbuka siku ile nilikuwa na keshi na hesabu nampa yule jamaa, nakuta hadi mwenyewe hela yangu inaniuma. Lakini ndo mpaka